Katika michuano ya kombe la dunia, Croatia na Argentina zimetinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo baada ya kuibuka na ushindi kwenye mechi mbili za kwanza za robo fainali zilizochezwa usiku wa Ijumaa. Argentina imefanikiwa kusonga mbele kwenda hatua ya nusu fainali baada ya mchezo wa kukata na shoka dhidi ya Croatia uliolazimisha mshindi baina ya timu hizo mbili kupatikana kwa mikwaju ya penalti. Argentina iliilaza Uholanzi kwa penalti 4-3 baada ya dakika 90 za mchezo huo kumalizika kwa bao 2-2 na nyingine 30 za nyongeza kufikia mwisho bila timu yoyote kutikisa nyavu za mwingine. Mlinda mlango wa Argentina Emiliano Martinez alipangua mikwaju miwili ya mwanzo ya penalti za wachezaji wa Uholanzi, huku kiungo wa miamba hiyo ya soka ya Amerika Kusini Lautaro Martinez alitikisa nyavu kwa mkwaju wa mwisho wa penalti uliofungua milango ya Argentina kufuzu hatua ya nusu fainali. Mchezo huo ulifikia hatua ya mikwaju ya penalti kwa mbinde hadi dakika ya 7 kabla ya kumalizika kwa dakika 90. Argentina ilikuwa ikiongozwa kwa mabao 2-0, lakini hata hivyo Uholanzi iliwashangaza mashabiki wa soka kwa kupachika wavuni magoli mawili ya kusawazisha baada ya kipenga cha mwamuzi kupulizwa. Goli la kwanza la Argentina lilifungwa mnamo dakika 35 na mshambuliaji Nahuel Molina, na baadaye Lionel Messi aliipatia timu yake bao la pili kwa mkwaju wa penalti baada ya walinda mlango wa Uholanzi kutenda madhambi ndani ya 18. Hata hivyo, mabadiliko yaliyofanywa na Uholanzi na kumuingiza mshambuliaji Wout Weghorst yalisadifu kuwa na manufaa, kwani mchezaji huyo ndiye aliipatia timu hiyo mabao yote mawili ikiwemo lile la sekunde za mwisho kabisa kabla ya kumalizika kwa dakika 10 zilizoongezwa baada ya dakika 90. Mchezo huo wa jana usiku ulitawaliwa pia na kadi nyingi za njano, kwani mwamuzi Antonio Mateu kutoka Uhispania aliinua mkono mara 16 kuonesha kadi ya njano ikiwemo kwa Lionel Messi. Wakati Argentina inasonga mbele, miamba mingine ya soka ya Amerika ya Kusini, timu ya taifa ya Brazil imeonyeshwa mlango wa kutokea kwenye michuano hiyo ya kombe la dunia baada ya kupoteza mechi ya kwanza ya robo fainali dhidi ya Croatia. Mechi hiyo iliyochezwa jioni kwa saa za Afrika Mashariki pia iliamuliwa kwa mikwaju ya penalti. Croatia ilipata ushindi wa penalti 4-2 kujiweka nafasi ya kwenye hatua ya nusu fainali kwa mara ya pili mfululizo kwenye kombe la dunia. Mara hii watapambana na Argentina. Nyota wa timu ya Brazil Neymar alimwaga machozi baada ya mchezo huo uliozima ndoto ya timu yake kurejea na kikombe nyumbani. Leo hii Jumamosi Disemba 10, 2022, michezo mingine miwili ya robo fainali itapigwa ambapo Morocco inayobeba matumaini ya bara la Afrika ina miadi na Ureno, wakati England itapambana na Ufaransa kuamua nani atasonga mbele na timu gani itakusanya virago.